Walaqad fatanna Sulaimana, kwa hakika tulimpa mtihani Suleiman. Wa alqaina ala kursiyihi jasada, na tukaweka kwenye kiti chake mwili mwingine. Thumma anab, kisha yeye akarudi kwa Mola wake. Ni inaba tu, kwa hiyo ni almunib. Walaqad fatanna Sulaimana, na kwa hakika tulimpa mtihani Suleiman. Allah alimpa mtihani Nabii Suleiman, hakusema mtihani gani huu, lakini tulimpa mtihani Suleiman alayhi salatu wassalam. Ibtalainahu, tulimpa mtihani yeye. Walaqad fatanna Sulaimana, kwa hakika tulimpa mtihani Suleiman. Wa alqaina ala kursiyihi, na tukaweka kwenye kiti chake jasada, mwili mwingine. Thumma anab, kisha yeye akarudi kwa Mola wake. Baada al-adhan tutoa ufafanuzi kuhusu jambo hili. Hapa pana maneno mengi ya wanawachuoni wa tafsiri na kuna akwali nyingi za Israiliyati zimeletwa. Tutataja baadhi yake na kufafanua kidogo, tutaendelea na aya nyingine insha Allah. Falyuadhin muadhin. Walaqad fatanna Sulaimana, hakika tulimpa mtihani Suleiman. Wa alqaina ala kursiyihi jasada, na tukaweka kwenye kiti chake mwili mwingine. Thumma anab, kisha yeye akarudi kwa Mola wake. Sasa walaqad fatanna, tulimpa mtihani. Suali, mtihani gani? Qur'ani haikueleza kwamba alipewa mtihani gani, lakini wafasiri wengi katika wafasiri wa Qur'ani na baadhi ya wafasiri wa Qur'ani katika vitabu vyao wakitegemea visa vya Israiliyat, yani habari zinazotajwa na ahlul kitab, hasa hasa Mayahudi kuhusiana na manabii, kwa sababu hawa walikuwa ni manabii wa Bani Israili, Daud na Suleiman na wengine. Hawa walikuwa katika kipindi cha katika utawala wa au katika kizazi cha wana wa Israeli. Sasa Bani Israeli wana habari nyingi zikieleza habari za mitume na wafalme, na Mayahudi wao hawazingatii kwamba Nabiullahi Suleiman, kadhalika Mayahudi na Manasara hawazingatii kwamba Nabiullahi Suleiman na baba yake Daud kwamba ni manabii, ni mitume mursalun, au kwamba wao ni anbiya. Wanaozingatia ni wafalme tu, na ndio maana wanapotaja habari zao wanazitaja katika sura mbaya, wazitaja vile kwa mambo ya kifalme falme, hawawataji kama mitume wa Allah jalla wa ala. Sasa baadhi ya mufassirin hutaja habari zao, na sisi tujakatazwa kusimulia kuhusu Bani Israili, wahadithu an Bani Israila wala haraj, nasimulieni kuhusu Bani Israila na wala hapana vibaya. Lakini sisi tumeshawekewa ufafanuzi na utaratibu na Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu Bani Israili na habari zao. Kuna habari tumeambiwa la tusaddiquha wala tukadhibuha waqulu amanna bima unzila ilaina wama unzila ilaykum, msisadikishe wala msisikadhibishe habari zao. Kwa hiyo kama ikiwa ziko hivyo, basi haziwezi kujengewa hujja katika masala ya itikadi, katika masala ya sheria haiwezekani, kwa sababu habari zenyewe hazisadikishwi wala hazikadhibishwi, hutajwa kwa istinasi. Lakini pia habari zimegawanyika katika sehemu kuu tatu: zile ambazo zimethibitika ukweli wake, ambazo wamezieleza Banu Israili na Qur'ani ikathibitisha kwamba ndio hivyo, au sunna ikathibitisha kwamba ndio hivyo, tutaziamini, lakini kwa sababu ya hii sunna au kwa sababu ya hii Qur'ani ilivyoeleza. Na habari ambazo wanazisimulia wao zikawa zinakhalifiana na Qur'ani au zinakhalifiana na sunna na sheria yetu, basi au na Qur'ani na sunna, basi hizo tutazikataa moja kwa moja. Na zile ambazo haziko katika fungu la kwanza wala fungu la pili hatutazisadikisha wala kuzikadhibisha. Sasa baadhi ya wanawachuoni wanatumia mlango huo kutaja habari za Bani Israili katika tafsiri zao, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad fatanna Sulaimana, kwa hakika tulimpa mtihani, tumemfitini, tumemjaribu, maana ya fatanna. Walaqad fatanna, hakika tulimpa mtihani, au ibtalainahu, tumemuonja, tumemjaribu ni Suleiman. Sasa wanasema bisalbi mulkihi, tumempa mtihani kwa kumpokonya ufalme wake, tumempa mtihani kwa kumnyang'anya ule ufalme wake. Alinyang'anywa. Alinyang'anywa vipi? Wanaeleza kisa sasa. Wanasema kwamba Nabiullah Suleiman alimpenda mwanamke mmoja. Sasa yule mwanamke alipomuoa akawa yuko nyumbani kwa Nabiullah Suleiman, lakini mwanamke yule alikuwa ni mushrika, taabudu al-asnam, anaabudu masanamu, yuko ndani nyumbani kwa Suleiman, lakini anaabudu mizimu, masanamu, pasi na Suleiman alayhi salatu wassalam kujua. Kwa ikawa nyumba ya Suleiman ni daru kufrin wa shirki, fasarat Dara kufrin wa shirki, maabudu ya mzimu ndani ya nyumba yake. Bila shaka huu ni uongo kwanza. Sasa wanasema siku moja, na pia katika jambo lingine wanaliongeza kwamba Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam ufalme wake uko kwenye pete yake, pete ya Suleiman. Ule ufalme wake wote anauendesha wa kuwatumikisha majini, kuwatumikisha watu, kutumikisha, kuzungumza na ndege, kutumikisha upepo na mambo kama hayo, yote anaendesha kupitia pete yake. Kwa hiyo akiivua ile pete, ule ufalme nao ameuvua pale. Sasa siku moja, hizo ni katika Israiliyat, mimi sisadikishi, nazungumza zinavyoelezwa. Alivua pete yake Nabiullah Suleiman alipotaka kwenda haja, akaiweka kwa yule mwanamke, yule mke wake yule anaitwa Amina, huyo mke wake huyo ambaye alikuwa ni mushrik, akaiweka pale kama kawaida yake. Sasa akaja jini mmoja katika wale wafuasi wa Nabiullah Suleiman na watumishi wake, jini akajivisha sura ya Nabiullah Suleiman, akaingia kwa yule mwanamke, nipe pete yangu, akaichukua ile pete akaivaa yeye. Alipoivaa sasa ufalme ukawa ni wake, akaenda kwenye kiti akakaa pale, akakaa kwenye kiti cha ufalme cha Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam, anaamrisha, anakataza, toa maelekezo. Mara Nabiullah Suleiman akaja, si katika sura ile ya kifalme. Sasa awaambia watu, jamani, mimi ndio Suleiman. Ambaye ndio kwa Mungu hapa, Suleiman gani wewe? Sawa. Kwa ibtalainahu bisalbi mulkihi, tulimpa mtihani kwa kunyang'anywa ufalme wake. Lakini pia vitabu hivi vya Israeli yake wanasema kwamba katika ile pete yake kumeandikwa jina lake Suleiman. Sasa kama kumeandikwa jina lake, aivulia nini ile pete? Sio kama kuna dhikrullah labda, kwa hawezi kuingia nayo hammam. Alhasil ni habari za Kiisrailiyat ambazo hazifai kusadikishwa wala kujengewa hujja juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad fatanna Suleiman, kwa hakika tumempa mtihani Suleiman. Katika kauli yake wa alqaina ala kursiyihi jasada, wa alqaina ala kursiyihi jasada, katika aya hiyo hiyo na tukaweka kwenye kiti chake kiwiliwili kingine. Kuna kauli kama nne, lakini tatu ndizo zimetangaa zaidi au mbili. Wanasema muradi wa jismi hapa jasad. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba Allah tabaraka wa taala alipomsaliti yule shaitani kuichukua ile pete ya Nabiullahi Suleiman, yeye ndiye aliyekwenda akakaa kwenye kiti cha Nabiullahi Suleiman. Kwa hiyo muradi ni yule shaitani aliyekaa pale akiitwa Sakhar, jina lake pia wanamjua anaitwa Sakhar. Akakaa katika kiti cha Nabiullahi Suleiman, akawa ndege wamekaa mbele yake pale. Suleiman alipotoka kwamba ndiye mimi, wakamwambia hapana. Maana Suleiman ankaruhu. Alipokuwa wakikaa mbele yule jini wameona huyu ndio huyu Suleiman. Kauli nyingine wanasema muradi wa jasad ni shiqul walad, yule mtoto, nusu ya mtu. Kwa maana Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam alipewa mtihani. Alisema siku moja, la atufanna al-laila ala 90 imraa, wallahi nitawazungukia wanawake 90, nitawazungukia, nitawajami wake zangu wanawake 90. Talidu kullu wahidatin minhunna ghulama, na kila mmoja atazaa mtoto wa kiume. Yuqatilu fi sabilillah, na mtoto huyo atapigana jihadi fi sabilillah. Kwa hiyo aliapa kwamba atawajami ahli zake 90 na wote watazaa. Akawa ameghafilika kusema insha Allah, wote hawakuzaa. Akazaa mmoja tu, tena akazaa nisfu walad, sawa, nusu ya mtoto. Nusu ya mtoto ni vipi? Ha? Chini ya mwezi. Ha? Kazaliwa mtoto lakini kipofu, ha? Bubu, kiwete, kazaliwa nusu mtu yani, kwa maana kwamba hawezi kufanya chochote, kutaharaki jambo lolote. Ndicho alichokipata, na hii ni hadithi imekuja, sawa. Kwa akazaliwa nisfu walad, hadithi katika Bukhari na Muslim, akapata nisfu walad. Wanasema ndio mtihani aliopewa huo. Kwa hiyo huyo ndio aliyewekwa katika kiti cha Nabii Suleiman. Na pia kadhalika wanasema katika kauli ya tatu kwamba ni yeye Suleiman mwenyewe, lakini alikuwa ni kiwiliwili tu, amekaa pale hawezi kudabiri mambo. Basi akwali tu hizo, lakini sisi tuchukulie kwamba Allah alimpa mtihani, na inaonekana ni mtihani mzito. Hakusema walaqad fatanna Suleiman, na kwa hakika tulimpa mtihani Suleiman.
Wa alqaina ala kursiyihi jasada, na tukaweka kwenye kiti chake mwili mwingine. Thumma anab, kisha yeye akarudi kwa Mola wake. Alipoona sasa mambo yameshaharibika na bila shaka yeye amemkosea Mola wake, akataraja akarudi kwa Allah tabaraka wa taala, akasema maneno haya yafuatayo: qala rabbi ighfirli, akasema Suleiman, ewe Mola wangu nisamehe mimi. Rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe mimi. Baada ya kuomba msamaha, alafu akaomba tena wahabli mulka, na nipe mimi ufalme ambao la yambaghi li ahadin, hata upata yoyote. Rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe mimi. Wahabli mulka, na nipe mimi ufalme ambao la yambaghi li ahadin, hata upata yoyote, min ba'di, baada yangu, nipe ufalme ambao hakuna yoyote atakayekuja baada yangu atapata ufalme kama huo. Innaka antal wahhab, hakika wewe Allah ni mwingi wa kutoa, mwingi wa kupa, hakika wewe ni mpaji mno. Lugha fupi itakuwa iko hivyo. Innaka antal wahhab, hakika wewe ni mpaji mno, kutoa sana Allah tabaraka wa taala. Habli, akaomba Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Na hivi ndivyo inavyotakiwa mwanadamu, ukipatwa na jambo ituhumu nafsi yako kwamba hili limetokea taksiri katika nafsi yangu, kupata mtihani huu nimemkosea Mola wangu. Walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadarra'un. Hivi ndivyo walivyokuwa wale watu waovu katika watu waliotangulia, wanapewa mtihani, wanaadhibiwa ili wapate kurejea, hawarejei. Tumewachukua, tumewahakika, tumewaadhibu wao kwa adhabu kali, lakini famastakanu lirabbihim wama yatadarra'un, hawakunyenyekea kwa Mola wao kabisa, hawakutaka kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini Nabii Suleiman alirudi haraka kwa Mola wake na akaomba msamaha na akaomba ziada, apewe ufalme, ufalme ambao hataupata yoyote baada yake. Akatawassal kwa Allah tabaraka wa taala kwa jina lake Al-Wahhab, kumwambia innaka antal wahhab, hakika wewe ni mpaji mno. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia maombi yake. Anasema Al-Maula jalla wa ala, fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi, tukamtiishia yeye, tukamdhalilishia yeye upepo unaokwenda kwa amri yake. Fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi, tukamdhalilishia yeye upepo unaokwenda kwa amri yake. Yani mfano pepo za kusini zinafahamika na pepo za kaskazini zinafahamika, kwamba upepo kutoka kaskazini unakwenda kusini mathalan, au upepo kutoka kusini kwenda kaskazini. Sasa Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam akiwa na jambo lake, pengine anataka kusafiri kwenda kusini na upepo kutoka kusini kuja kaskazini, yeye achukua watu wake, jamani, safari, upepo unaelekea kutupeleka mahali fulani, basi unageuka unakwenda kule anapotaka yeye. Twap kama itakavyotajwa katika Qur'ani katika sura 7 ile, katika sura 7 kwamba Allah tabaraka wa taala amemsahilishia wali Suleiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun, na tukampa Suleiman upepo mwendo wake wa asubuhi tu ni mwezi, yani na kurudi mwendo wake wa jioni ni mwezi. Yani kwa maana wewe kama utasafiri katika mwendo wa kawaida, utapanda ngamia, utapanda jahazi huko baharini, ule mwendo wake wa asubuhi anaosafiri masafa ni sawa sawa na masafa ya mwezi mmoja. Kwa hiyo upepo utampeleka pa, lakini kama wewe utasafiri kikawaida, basi safari ile aliyosafiri yeye wewe utatumia mwezi mmoja, yeye atumia asubuhi moja tu, na kurudi masafa hayo hayo ambayo wewe utatumia mwezi mmoja kurudi, yeye atatumia mchana mmoja tu, jioni moja basi. Allah subhanahu wa ta'ala alimsaidia, anasema fasakharna lahu riha, tukamdhalilishia yeye, tukamtiishia yeye upepo, tukamdhalilishia yeye upepo. Tajri biamrihi, unaokwenda kwa amri yake, rukhaan, hali ya kuwa ni mwepesi, haithu asab, kokote anapokutaka, anakwenda kokote anakotaka Suleiman, haithu asab, kokote anapotaka. Rukhaan ay layyinatan fi sayriha wa hububiha, upepo laini kabisa katika kwenda kwake na katika kuvuma kwake. Allah subhanahu wa ta'ala alimsahilishia jambo hilo. Sasa mbona kule swali Suleiman riha asifatan, asifa ni upepo mkali, sawa? Kwa maana kwamba upepo ni mwepesi, hauna vishindo vikubwa, lakini asifa wenye kwenda haraka, ndio maana yake asifatan ay sari'atan, wenye kwenda haraka. Haithu asab, popote anapotaka, ay haithu arada, popote anapotaka.
Upande anaotaka kwenda atakwenda. Hilo ni jambo la kwanza katika mambo aliyopewa. Washayatina, na tukamtiishia yeye, tukamdhalilishia yeye mashetani. Kulla bannain wa ghawas, kila mjenzi na mzamiaji baharini, wapiga mbizi. Mashayatini alikuwa pia akiwatumia, amedhalilishwa kwake yeye afaritul jinni wale, wakawa yabni al-abniyata al-ajiba, wanajenga majengo ya ajabu kabisa. Ni wale wanajenga ile qasrun mumarradun min qawarir, jenga kasri kubwa la vioo, tembea kama kuna maji mawimbi namna hiyo. Ndio maana alipokuja yule malika kutoka Yaman, Queen of Sheba, ndio wanamuita Balqis katika riwaya za Israiliyat. Qila laha dukhul as-sarh falamma ra'athu hasibathu lujja wakashafat an saqaiha, aliambiwa ingia kwenye kasri. Alipoingia akadhani kwamba ameingia kwenye mkondo wa maji, kama vile kuna mawimbi, akaanza kusega nguo zake. Jengo la ajabu kabisa limejengwa. Sijui kama katika zama sasa lipo jengo kama hilo au vipi, lakini enzi hizo na Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Lakini mainjinia na wahandisi wakubwa ni mashayatini, washayatina na mashayatini, kila bannai, kila mjenzi wa ghawasi na mzamiaji, piga mbizi. Nataka lulu na zabarjad, nataka yakuti, ziletwe hapa kilo 200 au tani 5, leteni hapa, zinachukuliwa baharini ziletwe. Hana shida hiyo. Amepewa ufalme na Allah jalla wa ala. Kamnyakueni mtu fulani yuko mashariki ya ardhi, nendeni kamlete. Anakwenda kunyakuliwa huko huko aliko, analetwa mara moja tu. Fulani amefanya jeuri mahali fulani, kamleteni, basi utachukuliwa tu. Sawa. Kwa hiyo katika ufalme aliopewa na yeye aliomba apewe ufalme ambao la yanbaghi li ahadin min ba'di. Anasema wahab li mulkan rabbi ighfir li wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Pale min ba'di wanaosema wanachuoni yahtamili kuwa min ba'di fi zamanihi, katika wakati wake. Na ndio maana imekuja hadithi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laula anni dhakartu qawla akhi Sulaiman, lau kwamba sio mimi kuwa nimekumbuka kauli ya ndugu yangu Suleiman alipoomba rabbi, aliposema wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di la fa'altu, na mimi ningeuomba ufalme, lakini alishataka basi mimi siombi tena. Laula anni dhakartu qawla akhi Sulaiman وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي لفعلت. والحديث أخرجه الشيخان من حديث أبي هريرة. Kwa hiyo aliomba ufalme Nabii Suleiman na hakuna yoyote aliyekuja akapata ufalme kama huo. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema lau kama sio ndugu yangu Suleiman kusema hivi, mimi ningelitaka hivi kwa lengo la kuieneza dini ya Allah jalla wa ala. Haya, tumalizie kwa sababu tunasoma habari za Suleiman tu. Wa akharina, na mashetani wengine, muqarranina fil asfad, ni wenye kufungwa kwenye pingu. Wa akharin, na mashayatini wengine. Wa akharina, na mashayatini wengine, muqarranin ay mashdudin, wenye kufungwa, fil asfad ay fil quyud, katika pingu, katika mandakozi. Ndio asfad ni ile ambayo inakusanya shingo, bijamii aidihim ila a'naqihim, inakusanya mikono yao mpaka kwenye shingo zake, wanafungwa wale mashayatini. Wanasema wanafanya hivyo kwa sababu wanafanya uasi mashayatini, wana wadhulumu watu, wanawadhuru watu. Kwa hiyo atakayefanya hivyo anatiwa adabu. Wamefungwa wengi hapo, wametiwa minyororo na salasili katika shingo zao na mikono yao, wamepigwa mandakozi katika vichwa vyao, katika shingo zao, al-asfad. Wa akharina, na mashayatini wengine, muqarranina fil asfad, ni wenye kufungwa kwenye pingu. Allah subhanahu wa ta'ala amemtumikishia Suleimani mashayatini hawa, ya'maluna lahu ma yasha, wanamfanyia yeye, wanamtengenezea yeye anachokitaka, min mahariba, mahodhi, wa tamathila, wajifan, wa quduri rasiyat, wajifani kaljawabi wa quduri rasiyat. Kama i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Sababu ni neema kubwa sana. Kwa walikuwa wakitengeneza kila anachokitaka Suleiman. Si masala kwamba chimba shimo la choo, vitu vya maana. Hilo hata watu wa kawaida tunaliweza. Haya, hadha atauna, hiki ni kipawa chetu, hiki ni kipawa chetu. Ay hadha almusharu ilayhi ma sakharahu Allah lahu, chenye kuishiriwa hapa ni kile ambacho Allah amemdhalilishia yeye, min arrihi wasultati ala shayatin. Alichodhalilishiwa na Allah ni upepo na mamlaka na sulta ya kuwatawala mashayatini.
Kuna watu wengine leo wanaojifanya kwamba wataka wapate ufalme kama wa Suleiman, wakavaa mapete makubwa makubwa kwa sababu waganga wao au mashetani wao wamewaambia wavae, kwa anaweza kumtumia shetani. Kumbe yeye ndiye khadim, atumikishwa na shetani, na hawezi kutumikiwa na shetani mpaka amkufuru Allah. Fuga kitu sitokiona, lazima utumikishwe wewe, unakuwa ni mtumwa. Kama ukitembea usivae viatu, usipige pasi, usibadilishe nguo, nguo zako ndio hizo hizo, usile nyama, usile kadha, usifanye kadha, usiswali, au ukitaka kuoga kaoge mkojo. Basi anatumikishwa na dhalilishwa kwa sababu mambo kijinga kijinga tu aweze kumroga fulani, basi anakufa hivyo hivyo dhalili. Wako watu wanakwenda namna hiyo, wanaishi katika ulimwengu huu wa kutumikishwa na majini. Sasa fuga majini yule bwana, utamfugaje usimuone? Haya, hadha atauna, hiki ni kipawa chetu. Famnun, basi toa kumpa unayemtaka, au amsik, au zuia kumnyima unayemtaka, bighairi hisab, pasi na kuhesabiwa. Hadha atauna, hiki ni kipawa. Hadha atauna, hiki ni kipawa chetu. Famnun ay ati man shi'ta au amsik anil atai man shi'ta bighairi hisab, la hisab alayka fi dhalik, hapana hisabu juu katika hilo. Manake Allah tabaraka wa taala atahu hadha almulk, amempa ufalme, wa qala lahu anta bil khiyar umnun ala man shi't wa amsik alminnata an man shi't la hisaba alayka fi dhalik, wa hadha min at-takhyir al-mutlaq fi at-tasarruf. Wewe umepewa, lakini waambiwa kwenye kutoa, kama ushapata malulu, ushapata mazabarjad, ushapata liaqut, ushapata ambar, mpe unayemtaka, mwingine ukitaka humpi, mpe huyu, basi wewe una haki ya kutasarrafu katika ufalme wako unavyotaka wewe, sababu ni mja mwema, kama alivyosema Allah, wa inna lahu, na hakika ana yeye Suleiman, indana, kwetu sisi, la zulfa, ana kukurubishwa, wa husna maab, na marejeo mazuri. Wa husna maab, na marejeo mazuri. Wa inna lahu, na hakika ana yeye Suleiman, indana, kwetu sisi, la zulfa, ana kukurubishwa. Allah subhanahu wa ta'ala amemkurubisha na yeye, wa karibu na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah anampenda, ni katika waja wake, kwa sababu ni minal mustafaina al-akhyar, na katika waliochaguliwa waliowema. Wa husna maab, na ana marejeo mazuri. Husna marja, لأن مرجعه إلى الجنة، أو لأن مرجعه إلى الجنة، نعم، التي فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Kwa hiyo ana marji ilikuwa ahsan. Wa inna lahu indana la zulfa, na hakika ana yeye kwetu sisi kukurubishwa, wa husna maab, na marejeo mazuri. Tatosha. Inshallah darasa nyingine tutaanza habari za Nabiullahi Ayub. Wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab, namtaje mja wetu Ayub wakati alipomlingania Mola wake, hakika amenipa mimi shetani, amenipata mimi shetani kwa madhara na machungu, mpaka mwisho habari zake. Kwa itakuwa tumesimama katika aya ya 40 na sura hii ina aya 88. Wengine wanasema kwamba kuna aya nyingine zimewapita hawajazisikia au hawajaandika. Kuna kuanzia aya 26 kupita 27, 26 mpaka 27. Ya Daudu, kamwambia e Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, aya 26, hakika sisi tumekufanya wewe ni khalifa katika ardhi. Fahkum baina an-nasi bil haqqi, hukumu baina ya watu kwa haki. Wala tattabi'il hawa, wala usifuate mapenzi ya nafsi. Wala tattabi'il hawa, wala usifuate mapenzi ya nafsi. Fayudhillaka an sabilillah, yasije yakakupoteza kuiacha njia ya Allah. Fayudhillaka an sabilillah, yasije yakakupoteza kuiacha njia ya Allah. Innal ladhina yudhilluna an sabilillah, hakika wale ambao wanapotea kuiacha njia ya Allah, lahum adhabun shadidun, watapata wao adhabu kali. Bima nasu yawma alhisab, kwa sababu ya kuipuuza siku ya hisab. An-nisyan kwa maana ya kupuuza hapa, tarakuhu wa ahmaluhu, sawa.
Hiyo ni 26. 27, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na hatukuziumba mbingu, hatukuiumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yao kwa mchezo. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yao kwa mchezo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ndiyo dhana ya wale ambao wamekufuru. Wao wanaona mchezo mchezo tu. Fawailun lilladhina kafaru minan nar, na ole wao wale ambao wamekufuru katika moto, watakuwa katika moto. Fawailun lilladhina kafaru minan nar, basi ole wao wale ambao wamekufuru na katika moto au na moto. Am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fil ard, au hivi tutawafanya wale ambao wameamini na wakatenda amali njema ni kama wale wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Am naj'alu almuttaqina kalfujjar, au tutawafanya wenye kumcha Allah ni kama waovu. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, hiki ni kitabu tumekiteremsha kwako chenye kubarikiwa. Liyadabbaru ayatihi, ili walizingatie aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na ili wazingatie wenye akili. Liyadabbaru ayati, ili wazizingatie aya zake. Waliyatadhakkara, na ili waonyeke, ulul albab, wenye akili. Kisha wahabna li Dauda Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab. Mahali tupo anzia leo darasa yetu. Tukampa Daudi mtoto ambaye ni Suleiman, mja bora ni yeye Suleiman. Innahu awwab, hakika yeye ni mwingi wa kurejea kwa Allah.